Njia zako zote mkabidhi Bwana Yesu. Njia zako zote mkabidhi Bwana Yesu. Watu wamejikabidhi kwa waganga wa kienyeji ili waweze kuwapa utajiri, waweze kuwapa vyeo. Yesu anatuambia pale msalabani, mambo yake yote umkabidhi Bwana Yesu, umkabidhi Bwana Yesu maisha yako, lazima umkabidhi Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akasema mikononi mwako kabidhi Bwana Yesu nyumba yako, watoto wako, ndoa yako, maisha yako, mali zako. Penda kila kitu kumkabidhi Bwana Yesu. Watu wameshindwa kumkabidhi Bwana Yesu maisha yao kwa sababu yamechanganywa na dhambi, yamechanganywa na madawa ya kienyeji, yamechanganywa na ndumba, yamechanganywa na hirizi, yamechanganywa na maovu, yamechanganywa na vichaka vya miti, yamechanganywa na vitu mbalimbali. Lakini Yesu aliyeangikwa pale mtini, Yesu Kristo anasema yupo Mungu wa dunia hii ambaye amepagaa vichaka vyote. Yesu anatuelekeza kwake kwamba katika magonjwa, katika mapito, katika huzuni, mkabidhi Bwana Yesu maisha yako yote. Kabidhi Bwana Yesu maisha yako. Kabidhi Bwana Yesu maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haya ndiyo ya kukumbuka tunapomtafakari Bwana Yesu alipokuwa pale msalabani. Hatuna kitu kingine cha kukumbuka kama leo siku ya Pasaka tunakumbuka kufa na kufufuka. Ukianza kutafakari makaburini, makaburini Yesu Kristo hayupo. Ukianza kutafakari msalaba kama msalaba, Yesu Kristo hayupo kwenye msalaba. Ukianza kutafakari alivyogongwa ile misumari, Yesu Kristo hayumo katika misumari sasa. Yesu hahitaji utafakari hayo. Ukumbuke Yesu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kila jambo ukumbuke neno mojawapo katika maneno saba. Usikumbuke kupigwa misumari, usikumbuke makaburini, usikumbuke kwamba alilia, usikumbuke kitu chochote. Kumbuka Yesu Kristo alikwambia nini, alipopata mateso alitamka nini, na wewe hapo ndipo uweze kukumbuka na kutenda kwa ajili ya Bwana. Watu wote tusimame sasa.